أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور المحدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumtakia rehma kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika iman, kama tunaofahamu maisha ambayo anaotuelezea Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an na yale maisha anayoelezea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika sunna, jinsi gani waliokuwa wamepita na mwenendo wa masahaba, jinsi walivyokuwa wanaishi. Allah tabaraka wa taala anatuambia lengo ni watu waweze kuwaidhika na kujua dini hii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qul lan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, yale yote habari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamwelezea mtume, habari za visa vya wale waliokuwa wametangulia na habari ya masahaba ridwanullahi alaihim, ma nuthabbitu bihi fuadak, ni pale ambapo Muislamu kwa alivyokuwa yeye anaopata mafundisho ya tarehe za Kiislamu, moyo wake unafunguka na anajua kwamba anaishi katika mazingira ya namna gani. Ndugu zangu katika imani, maisha yetu ya kiimani yameshuka sana, yahitaji tukumbuke tarehe za wale ambao waliokuwa wamepita, tarehe za masahaba ridwanullahi alaihim. Huenda na sisi imani zetu zikawa zenye kupanda, huenda na sisi tukarudi katika levo, angalau levo kama ile ikatusogeza kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo nataka tuishi kwa kumtazama kwa mukhtasar maisha ya sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ma rawahu al-Imam Ahmad fi sahihi qala hadathana Yaqub qala hadathana Abi qala hadathana Ibn Ishaq qala hadathani Asim ibn Umar ibn Qatada al-Ansari qala hadathana Mahmud ibn Labid qala hadathani Salman al-Farisi hadithu man fihi. Ndugu zangu katika iman, katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Ahmad, hadithi ya sahaba wa Mtume Ibn Abbas, na yeye akihadithiwa kisa cha Salman al-Farisi anasema hadathani Salman al-Farisi hadithuhu, amenihadithia Salman al-Farisi hadithi yake, mazungumzo yake, alikuwa ni mtu wa namna gani. Na mimi na wewe leo tunamsikia na kumsoma, tutaka tujue maisha yake kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu, alikuwa ni sahaba wa namna gani. Qala kuntu rajulan farisiyan min ahli Asbahani min ahli qaryatin minha yuqalu laha Jayn. Anasema mimi nilikuwa ni mtu kutoka katika mji wa Asbahani Fursi, katika kijiji kinachoitwa Jay. Wakana ahbi dahqani qaryatihi, na baba yangu alikuwa ni mtawala kiongozi katika nchi ile. Wa kuntu ahabba khalqi llahi ilayhi falam yazal hubbuhu iyaya hatta habasani fi baiti kama tuhbasu aljariya. Anasema na mapenzi ya baba yangu juu yangu yalikuwa makubwa mno, kiasi ambacho baba yangu alinilea na akawa ananilea kama mfano wa jamii inavyomlea binti, akanishughulika nikae ndani ya nyumba tu, sitoki nje, kama jinsi binti anavyolelewa, kwa sababu ya mapenzi ambayo baba yangu alikuwa nayo juu yangu. Wakanat li abi dhai'atan adhima, baba yangu alikuwa na shamba lilokuwa kubwa. Fashughila lahu fi bunyan lahu yawman, siku moja baba yangu akashughulishwa sana na ujenzi fulani katika mji huo. Faqala li, akaniambia, ya bunayya, ewe kijana wangu, inni qad shughiltu fi bunyan hadha al-yawm an dhai'ati, nimeshughulika sana leo na jengo langu, lakini sijui hali ya shamba kukoje huko. Fadhhab fattali'ha, nenda huko kalitazame. Wa amarani bibadhi ma yurid, Akaniamrisha niende nikaangalie katika baadhi ya mambo ambayo anayotaka. Qala fakharajtu uridu dhai'atahu, nikatoka nikaenda lengo na makusudio kuangalia shamba alonituma baba yangu. Qala famarartu bikanisati min kanaisi an-nasara fasami'tum aswatahum fiha wa hum yusallun. Nikatoka, nilikuwa ni mtu wa ndani, lakini nilivyotoka nje nikaona kanisa miongoni mwa makanisa ya Kinasara. Fasami'tum aswatahum fiha, nikasikia sauti ndani yake wa yale ambao walikuwa wanaabudu ndani yake. Wa kuntu la adri ma amru nas lihabsi abi iyaha, na mimi nilikuwa sijui nje kukoje, nilikuwa sijui mambo ya watu yanakwendaje. Kwa nini? Kwa sababu baba yangu alikuwa amenifuga ndani ya nyumba, nilikuwa sijui nje kuna maisha ya namna gani. Falamma marartu bihim wa sami'tum aswatahum dakhaltu anzur ma yasnaun, nilivyosikia habari ile nikatamani niingie mule ndani ya kanisa, nikaangalia kwamba hali ni ya namna gani ninayoikuta mule, kwa sababu Salman al-Farisi alikuwa katika utawala wa baba yake, ambao yeye ni kijana mwenye kupendwa, mtoto wa mtawala, mpaka ikafikia mahala anasema wa ajhadtu fi majusiyan hatta kuntu qatra an-nar alladhi yuqiduha la yatrukuha takhbu saa. Kwa sababu baba yangu alikuwa ni mtawala na mimi nikajikurubisha kwenye ibada mpaka mimi nikawa vile vile ni kiongozi katika dini ya kuabudu moto, nikawa mimi ndio mwenye kuwasha moto, siachi moto ule uweze kuzimika angalau saa moja. Ndio maisha nilokuwa ninaishi yale. Kwa nilivyoona kanisa nikaingia ndani, nikatamani nione nini dini za watu wengine, najua dini yangu ni moto. Anasema falamma sami'tu aswatahum fadakhaltu anzuru ilayhim. Qala Salmani faraghibtum fi amrihim falamma ra'aytuhum raghibtum fi amrihim. Nilivyoona tayari hidayah ya Allah inaanza kuingia katika moyo wa Salmani al-Farisi, anaabudu moto. Anasema nilivyoona dini ya Kinasara tayari Allah kaufungua moyo wangu, nikapenda dini ile. Fa wallahi ma taraktuhum hatta gharabat ash-shams, sikuacha mule ndani katika kanisa lile mpaka hali ikafikia jua limekwenda linaenda kuzama, toka asubuhi mpaka jioni. Wataraktu dhai'ata abi walam atiha, na nikaacha shamba la baba yangu wala sikwenda kulitazama. Falamma gharabat ash-shams qultu lahum, jua lilipozama nikawaambia watu ndani ya kanisa lile, aina aslu hadha ad-din, dini asili yake inatoka wapi? Qalu bisham, wakasema Sham. Qala fansaraftu, nikaondoka. Fajitu ila abi, nikaenda kwa baba yangu. Waqad ba'atha fi talabi, na yeye ameshughulika kunitafuta mimi. Washaghaltuhu an amalihi kulli, na kazi yake yote ikawa imeondoka kwa sababu ya kunitafuta mimi. Ina maana kazi nilokwenda, baba yangu akaacha kazi zote, hima yake ikawa ni kumtafuta mwanae kipenzi ambaye hakumuona kwenye macho yake. Falamma ji'tuhu, nilipofika kwake, qala ya bunayya, baba yangu asema ewe kijana wangu, aina kunt, uko wapi wewe, ulikuwa wapi? Alam ahit ilaika ma ahit, sikupa ahadi uende kule na nikakuelekeza uende kule. Qala ya abat, ewe baba yangu, inni maraltu binasin fi kanisati lahum, mimi nimepita kwa watu katika kanisa nikaingia nikaliona. Falamma dakhaltu ilayhim, nilivyoingia kwa wao, raghibtum fi dinihim, nikapenda dini yao, nikapenda dini ya unasara. Baba yake akamwambia kalla dinuka wa dinu abaika khairu minhu, si hivyo, dini yako wewe na dini ya wazazi wako ni bora kushinda ile dini. Salmani al-Farisi anasema qultu kalla wallah innahu khairu min dinina, hiyo ni bora kushinda dini yetu ya kuabudu moto. Qala fakhafani, baba yangu kwanza akantisha akanikhofisha, fajaala fi rijlayya qaidan, akanifunga katika miguu yangu pingu, wahabasani fi baiti, na akanifungia ndani ya nyumba yangu, katika nyumba. Faba'athu ila an-nasara, ilivyofikia hatua ile nikatuma ujumbe kwa manasara, idha qadima ilaykum raqabun tujaru nasara min ash-sham faakhbiruni bihim, wakija watu kutoka Sham, msafara wa wafanyabiashara kutoka Sham, nipeni habari hiyo. Falamma qadima raqbun tujaru min ash-sham akhbaruhum bihim, wakamwambia msafara umefika. Qala fa idha qadaw hawaijahum wa aradu raja ila biladihim faadhinuni bihim, wakimaliza biashara Wanataka kurejea Sham, nipeni habari. Walipomaliza wafanyabiashara shughuli zao za kibiashara, Salman al-Farisi alipopelekewa barua, qala fa alqaitu alhadida min rijlayya fakharajtu ma'ahum hatta qadimtu Sham. Nilipata habari nikachomoa zile pingu, nikaondoka na msafara ule mpaka tukafika Sham. Kaacha wadhifa wa baba yake, kaacha starehe kutoka kwa baba yake, bali alikuwa ni kiongozi, kijana wa mtawala, kila anachokihitaji anacho, lakini vyote aliviacha akafika mpaka Sham. Qala falamma qadimtuha, nilipofika Sham, faqultu lahum, nikawaambia, aina afdal ahlu hadha ad-din, nani bora katika hii dini ya Kinasara? Qalu askofu fi kanisat lahum, kwa maaskofu, bila shaka maaskofu ni watu ambao waliokuwa bora. Qala faji'tu ilayhi, nikamwendea, faqultu lahu, nikamwambia, inni qad raghibtu fi hadha ad-din wa ahbabtu an akhdumuka fi kanisatika wa ata'allam minka wa usalli ma'ak. Mimi nimeipenda dini ya Kinasara na napenda nifundishe kwako na niswali na wewe na nijifundishe mambo mengi kutoka kwako. Qala fadkhul faaqim indi, ingia ndani ya nitakufundisha yote unayotaka. Qala Salman al-Farisi, kana rajulu su, askofu yule hakuwa mwema. Kana yaamuruhum bisadaqa, anaamrisha watoe sadaqa, wa yuraghibuhum fiha, na anawapendezesha vile katika sadaqa. Fa idha jamu ilayhi minha al-ashya, wakimpa mali ile, iktanaza biha li nafsihi wa lam yu'ti al-masakin minhu shay'an. Wakiwapa mali waumini wanatoa mali, yeye anajilimbikia mali ile wala hawapi waumini wake. Hatta jamaa saba qilalin min dhahabi wa wariq, mpaka akakusanya hazina iliyokuwa kubwa ambayo imejaa dhahabu na fedha. Thumma mata, kisha yule askofu akafa. Salman al-Farisi alivyoona askofu yule amekufa, ijtama'at an-nasara liyadfinuhu, manasara kusanyika wamzike askofu yule. Salman al-Farisi akasema, hadha kana rajulu su, huyu ni mtu muovu sana. Kana yaamurukum bisadaqa wa yuraghibuhum fiha, anaamrisha mtoe sadaqa na anawapendezesha. Fa idha ji'tumuhu biha, mnapompa mali kama ile, iktanaza li nafsihi, anaizuia kwa nafsi yake. Qala wama ilmuka bidhalika, kwa nini unasema hivyo? Qala adullukum ala kanzi, nionyesheni alipoweka hazina ile. Qala faduluna alayhi. Qala faraaitahum mawdhi'a, nikaonyesha sehemu aliyokuwa amehifadhi. Fastakhraju minhu sab'a qilalin mamlu'an dhahaba wariq, wakatoa hazina kubwa ile ambayo alikuwa ameificha. Qalu, Salman al-Farisi anawanukua anasema, qalu la, la nadfinhu, hatumziki huyu, huyu ni mbaya, hatumziki huyu. Qala fasalabuhu, wakamtundika kule. Thumma rajamuhu bilhijara, kisha wakampopoa kwa mawe. Thumma ja'u birajulin akhar faja'aluhu bimakanihi, wakamleta mtu mwingine kabisa kwenye kanisa lile, akashika nafasi ya yule ambaye aliyekufa. Qala Salman al-Farisi, anasema Salman al-Farisi, ma raaitu rajulan, sijamuona mtu yusalli khamsa, anaswali vipindi vitano, ara annahu afdalu minhu, nayemuona ni mbora kumshinda huyu askofu. Azhad fi dunya, ameipa nyongo dunia. Wala arghabu fil akhirah, hima yake ni akhira. Wala adabu laylan wa nahara minhu, sijamuona kiongozi huyu usiku yuko kwenye kazi za ibada kuwashughulikia jamii, mchana yuko kwenye kazi ibada kushughulikia jamii. Anasema fahbabtu hubban lam uhibbu man qablahu, nikampenda mapenzi ambao sijampenda yote kabla yake yeye, mapenzi ya haki. Qala Salman al-Farisi faaqamtu ma'ahu zamanan, nikaishi naye kwa muda kidogo. Thumma hadaratuhu alwafa, askofu yule akatelemkiwa na malakul maut. Faqultu, nikamwambia, ya fulan, ewe fulan, inni uhibbuk lam uhibbu man qablak, nakupenda sijampenda yote kabla yako. Waqad hadaraka ma tara min amri llah, na limekufikia jambo ambalo la Allah kama unavyoliona, upo ndani ya sakarati almaut. Fa ila man tusi bihi wama ta'muruni, unaniamrisha niende kwa nani katika hali hii na unanipa mazingatio yapi? Qala ya bunayya laqad halaka an-nas, ewe kijana wangu, watu wameangamia. Taraku akthara ma kunna alayhi wabadalu waghayyaru, wameacha yale yote ambayo yaliyokuwepo katika dini ya unasara, bali wamebadilisha yaliyokuwa katika dini ya unasara.
La a'lamu rajulan, sijui mtu yote, illa rajulan bil Mawsil, isipokuwa mtu mmoja ambaye yuko Mawsil. Fa innahu ala ma kunna alayhi, yeye askofu yule ana mwenendo ule ule ambao sisi tuliokuwa nao. Qala Salman al-Farisi thumma mata wa ghuyib, alipokufa na mazishi yakamalizika, lahiqtu bi sahib al-Mawsil, nikaenda kwa askofu yule. Faqultu ya fulan inna fulani awsani bik, fulani amenihusia kuwa wewe ala amrihi, kwamba unakwenda katika mwendo ule ule wa dini alokuwa nayo yeye. Qala fadkhul faaqim indi, ingia kwangu mimi, tuishi maisha na usome kwangu. Haya ni maisha ya kinasara ambao Salman al-Farisi ndio ambao alikuwa ameyapitia. Qala Salman al-Farisi falam yalbath, haikupita mtu illa isipokuwa nazala bihi al-maut, na yule askofu akatelemkiwa na mauti. Lamma hudhar, yuko kwenye sakarati al-maut. Faqultu ya fulan inni kuntu inda fulani faawsa fulanu ilaik, fulani akanihusia nije kwako. Waqad hadaraka ma tara min amri llah, na wewe limekufikia jambo ambalo Allah alikuwa amelihukumia. Fa ila man tusi bihi wa ma ta'muruni, na wewe unaniambia nini, unanipa wasia gani na unaniamrisha nifanye nini? Qala ya bunayya la a'lam ahadan ala ma kunna alayhi, hatujui, hali imechafuka, hatujui nani ambaye tunaweza tukamwambia nenda kule, illa rajulan, isipokuwa mtu mmoja ambaye yuko Nasibin. Fa in ahbabta an talhaqa bihi falhaq, ukitaka nenda kwa yule mtu nenda. Famata falamma ghujib, baada ya kifo cha askofu yule ikapita muda. Qala Salman al-Farisi falahiqtu bi sahib Nasibin, nikamfuata yule kiongozi askofu yule. Fa akhbartu bi khabari, nikampa habari. Qala fadkhul fa aqim indi, ingia uishi na mimi. Qala fa aqamtu ma'ahu zaman, nikaishi na yeye. Alikuwa naye ana mwendo ule ule kama wale ambao walikuwa wametangulia. Askofu aliyekuwa mwema, askofu ambaye anakwenda katika mila ya unasara, mila ambayo Allah aliyokuwa ameiridhia. Anasema Salman al-Farisi, thumma nazala bihi al-maut, na askofu yule naye akafikwa na mauti. Angalia hali ya sahaba, anahama mji, anahama mji, yote ni kutafuta haki. Faqultu ya fulan inni kuntu inda fulan thumma fulani awsani ila fulan wa fulani awsani ila fulan thumma fulani awsani ilaik fa ila man ta'muruni fa ila man tusi bihi wa ma ta'muruni, naona niamrisha niende wapi? Qala ya bunayya la a'lam ahadan ala ma kunna alayhi, ewe ndugu yangu kijana, sijui nitakwambia uende kwa nani, illa rajulan bil amuriya fa innahu ala ma kunna alayhi, nenda katika mji fulani wa Amuria, huko utamkuta askofu huyo huyo, naye anakwenda katika mwendo ule ule tunaokwenda nao sisi. Salman al-Farisi anasema falamma mata wa ghuyib lahiqtu bi sahib al-Amuriya, nikaenda kwa askofu yule wa kule. Anasema waktasabtu li baqaratin wa ghunaimati, nikakaa naye muda mrefu tu. Anasema nikaanza kufanya kazi, nikawa na ng'ombe, nikawa na mali kiasi fulani ambayo ninaozimiliki. Anasema katika hali ile nimeanza kidogo maisha na ng'ombe na mali kidogo ambayo ninaojitoshelezesha. Fanazala bihi almaut, mauti akamtelemkia yule tena askofu. Salman al-Farisi anamwambia fa ila man tusi bihi wa ma ta'muruni, unaniambia nini na unaniamrisha nini? Anasema ya bunayya la a'lamu al-yawma ahadun ala amrihi, sijui yoyote naweza kuambia uende. Laqad badalu nnasi wa ghayyaru, watu wamebadilisha mengi katika dini hii. Walakinahu qad adallaka zaman, lakini nakufahamisha kijana, hakuna mtu tena amuruka an ta'tiyahu, sikuamrishi uende kwa nani tena. Askofu anamwambia Salman al-Farisi, walakinahu qad adallaka zaman, lakini nakwambia nyakati zile ambazo tulikuwa tunazisubiri ndio hizi. Walaqad adallaka zaman annabiyyu mab'uthun bidini Ibrahim yakhruj biardhi al-arab, nabii anadhihiri nyakati hizi ambazo tulizokuwa nazo, tena anatoka katika ardhi ya Waarabu, muhajiran ila al-ardhi baina harrataini, anahamia katika mji ambao kuna harrataini, mji wa Madina, bainahuma nakhlun, katikati kuna mitende. Mji wa Madina una ardhi mbili ambazo umekaa katika pembeni ya mji wa Madina. Ardhi zile hazioti chochote mpaka leo zipo pale.
Haya yamezungumzwa kwenye Taurati. Mtume anatumwa muhajiran ila al-ardhi baina harrataini bainahuma nakhlun, mji ule kuna mitende, bihi alamatun, mtume huyo anayekuja ana alama, la yakhfa, hazifichikani. Yaakulu alhadiya wala yakulu sadaqa, anakula zawadi hali sadaqa. Baina katifaihi khatamun nubuwa, katikati ya mabega yake kuna muhuri wa utume wa mwisho wa mitume unapigwa katikati ya mabega yake. Fa in istata'ta an tilka albilad faf'al, ukiweza kwenda katika mji ule nenda. Thumma mata wa ghayib, alipokufa mtu askofu yule, qala Salman al-Farisi famakathu bil amuriya ma shaa Allah an amkuth, nikaishi katika mji ule Allah alivyonijalia maisha, nikaishi pale. Thumma marra bihi nafaru min kalbi tujar, ukapita msafara wa wafanyabiashara katika kabila Ban Kalb. Faqultu lahum, nikawaambia, ala tahmiluni ila al-ardhi al-arab utikum bakarati hadhi wa ghunaimati hadhi, je, hamnibebi mimi mkanipeka katika ardhi ya Waarabu nikawapa ng'ombe wangu hawa, nikawapa mali zangu hizi? Qalu na'am, tupe tukubeba. Qala fa'ataituhuma, nikawapa. Anasema Salman al-Farisi, fahamaluni, wakanibeba, hata idha qadimu bihi wadi al-qura, mpaka nilipofika katika jangwa la Wadi al-Qura, dhalamuni, wakanidhulumu, wakanifunga mimi miguu yangu, wakanifunga mikono yangu. Fabayauni min abdi min abdin yahudin abdan, wakaniuza kwa mtu ambaye ni Myahudi, nikageuka nikawa ni mtumwa. Fakuntu indahu, nikaishi kwa yule Myahudi, nikageuka nikawa ni mtumwa. Yote haya anatafuta haki, radhiyallahu anhu wa ardah. Qala Salman al-Farisi, wa raaitu an-nakhla warajautu an takuna al-ardh alladhi wasafa lihi sahibi. Nilivyoona mitende nikaona kwamba hii ardhi ndio ile aliyoniambia yule askofu sahibi yangu. Anasema Salman al-Farisi, walam yahuqa li fi nafsi shay'in, lakini katika nafsi yangu haikunipitia kitu. Qala faqadima ibnu ammi lahu min Bani Quraidha, yule aliyekuwa naishi kwake kama mtumwa, akaja mtoto ami yake ambaye ni Myahudi katika Bani Quraidha. Fabtani minhu, na yeye akaninunua, akamuuza akaninunua mimi. Fahtalamani ila almadina, anasema akanibeba akanipeleka Madina. Falamma raaituha, nilivyoona mji wa Madina, faaraftuha bisifati sahibi, nikajua kabisa huu ndio mji ambao yule aliyeniambia mji wenyewe ni huu. Qala thumma ba'atha Allahu rasula, kisha Allah akamtuma mtume. Wa aqama bimakkatan ma aqama, na mtume yule akakaa Makka. Wa aqama bimakkatan ma aqama, na akaishi katika Makka miaka mtume aliyoishi. La asma lahu bidhikri maa ma ana fihi min shughli riqi, sijui habari. Kwa nini mimi nashughulika na kazi za utumwa mashambani kadha wa kadha wa kadha. Thumma hajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila almadina, kisha mtume akahamia Madina, Mtume Muhammad akahamia Madina. Qala Salman al-Farisi, fawallahi inni la fi ra'si azqi an-nakhl, inni la fi ra'si azqi lisayidi, mimi niko juu juu ya mtende wa bwana wangu. A'malu bihim ba'd al-amal, nafanya kazi za mitende, niko juu ya shina la juu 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 kabisa. Salman al-Farisi anasema idh aqbala ibnu ammi lah, alivyokuja ibnu ammi mwingine kwa yule sayidi wangu. Faqala qatala Allahu bani Qaila, Allah walaani bani Qaila, awalaani bani Qaila, innahum alana lamujtami'una fi Quba'i, lamujtami'una biquba'in ala rajulin qadima alayhi min Makkatan yaz'amuna annahu nabiy. Hivi sasa kuna mtu amekuja Quba, anatoka Makka, anadai kwamba yeye ni mtume. Qala Salman al-Farisi, falamma sami'tuha, nilivyoisikia ile kalima. Fikiria jinsi gani mtu haki anavyoitafuta ya mbali, kisha anasikia akiwa juu ya mtende. Falamma sami'tuha, nilivyoisikia habari ile, akhadhatni al-urwa'u, ilishikwa na kizunguzungu nikiwa juu, hatta dhanantu Hatta dhanantu saasqutu ala sayyidi, mpaka nikadhani kwamba mimi nakwenda kumwangukia bwana wangu. Fanazaltu ani nakhla, nikatelemka kwenye mtende kwa nguvu, kwa haraka, kwa spidi. Fajaaltu aqulu ibni ammi lah, nikawa namwambia yule bwana, madha taqulu, madha taqulu, madha taqulu, unasema nini, unasema nini, unasema nini? Qala Salman al-Farisi faghadhiba sayyidin, bwana wangu akakasirika kwa sababu mimi sipaswi, mimi ni mtumwa, sina haki ya kuingia katika mazungumzo ya bwana wangu. Faghadhiba sayyidin, bwana wangu akasirika. Falaqamani laqmatan shadida, akanipiga kofi lilokuwa zito sana. Qala Salman al-Farisi faqala li sayyidin, bwana wangu kaniambia, malaka walihadha, wewe una nini juu ya hili? Kadhia hii inakuhusu wewe nini? Iqbil ala amalik, nenda kwenye kazi zako wewe. Qultu la shay, hakuna kitu. Inma aradtu astathbit amma qala, nataka tu nisikie yale ambayo alikuwa ameyasema. Qala Salman al-Farisi fakana indi shay'un qad jama'tu, nilikuwa na vizawadi vitu nimekusanya kusanya kwa kazi yangu ya utumwa. Falamma amsait, ilipokuwa jioni, dhahabtu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa biquba, nikaenda kwa mtume hali ya kwamba yuko Quba. Faqultu lahu, fasalamtu alayhi, nikamsalimia. Faqultu lahu, nikamwambia, innahu qad balaghani annaka rajulun salih, imenifikia habari mimi kwamba wewe ni mtu uliyekuwa mwema. Wa ma'aka ashabu, na wewe una jamaa zako umekuja nao. Ghuraba dhu haja, wageni katika mji wenye shida mbalimbali. Hadha shay'un qad jama'tu, hiki kitu nimekusanya mimi, lisadaqa, kwa ajili ya sadaqa. Faraaitum bihi ahqqu lighairikum, nikaona nyinyi mna haki zaidi ya kitu hiki kushinda watu wengine. Faamara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashabuhu faaqalu wa amsaka yadahu falam yakul, Mtume akawaamrisha masahaba kuleni, lakini yeye akauzuia mkono wake hakula. Faqultu fi nafsi hadhihi wahida, nikasema katika nafsi yangu hii ni alama ya kwanza ambayo aloniambia askofu juu ya alama ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Thumma nsaraftu, kisha nikaondoka. Watahawala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila almadina, nikawa nashughulika tena kutafuta kitu kingine. Mimi ni mtumwa, similiki mali, natafuta kitu chochote ili niende nikapata ithbati ya pili. Na mtume akahama kutoka Quba akaelekea moja kwa moja Madina. Qala faji'tu, nikafika. Faqultu fasalamtu alayhi, nikamsalimia. Faqultu ya rasul, faqultu inni ra'aytuka la ta'kulu sadaqa fahadhi hadiya akramtuka biha, nakuona wewe huli sadaqa, lakini hii ni zawadi ninakupa. Faqarabtuhu ilayhi, nikamkurubishia mtume, nikamsogezea mtume. Faakala wa amara ashabuhu faakalu ma'ahu, akala yeye mtume na akawaamrisha masahaba wale pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Salman al-Farisi, Salman al-Farisi akasema, hatani, haya mambo mawili tayari ambayo yameshaipata ithbati. Hatani khaslatani, haya mambo mawili sasa yameshafikia. La kwanza hali sadaqa, la pili anakula hadia. Qala thumma ji'tuhu, kisha nikaenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku nyingine. Thumma ji'tu wa huwa fi baqi al-gharqad tabi'a janazat min ashabihi wa alayhi shamlatani, nikaenda siku nyingine kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hali ya kwamba siku hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yupo amesindikiza jeneza na yuko pamoja na masahaba zake ridwanullahi alayhim, hali ya kwamba Mtume sallam amevaa nguo mbili, shuka na burda la juu. Haya ndiyo mavazi ambayo Mtume sallam alikuwa anavaa mara kwa mara. Salman al-Farisi anataka kwenda kupata ithbati nyingine ambayo aliyokuwa ameambiwa. Angalia hali ndugu zangu ya watu wanavyoitafuta haki. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, Salman al-Farisi akaenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Siku nyingine akamkuta Mtume yuko Baqi al-Gharqad katika makaburi.
ambao wanaozikwa watu wa Madina. Wa alayhi shamlatani, amevaa nguo mbili, ya juu na ya chini. Qala Salman al-Farisi wa huwa jalis ma ashabihi, Mtume amekaa pamoja na masahaba zake, amekaa pamoja na masahaba zake katika makbara ambao maarufu, si kama haya kwetu kukaa juu ya makaburi haram, isipokuwa Mtume sallam ilikuwa pembeni ya makaburi walikuwa kuna eneo wanakaa wanapata faida, masahaba wanamuuliza Mtume baadhi ya masala ya kisheria. Qala Salman al-Farisi fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Thumma stadbartu, kisha nikaenda nyuma. Andhuru ila khatama alladhi wasafa li sahibi, niangalia ile pete ambayo nyuma ya mgongo wa Mtume, ambao yule askofu aliniambia kuna pete iko nyuma ya Mtume, alama ya pete katika mabega yake. Qala faraani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istadaratuhu, Mtume akaniona. Alivyoniona Mtume, mimi nazunguka nyuma, naye Mtume akazunguka. Faalqa ridaahu an dhahrihi, Mtume alikajua huyu kuna kitu anakitafuta, akaondosha ile nguo iliyokuwa imeziba mgongo wake akaitupa nyuma. Salman al-Farisi anasema fadhahabt, nikaenda, andhuru ila al-khatama, nione ile pete ambayo Mtume sallallahu aliyokuwa nayo, ambayo nilikuwa nimepewa habari ile na askofu ambaye ndiye alinihusia jambo hili. Qala fa'araftuha, nikaitazama pete ile katika muhuri wa pete ile katika mgongo wa Mtume, fa'araftuha, nikaijua. Nilivyoiona pete ile, angalia haki ilivyo, angalia masafa yalivyo, angalia tabu ya kuitafuta haki. Mwangalie Salman al-Farisi, katoka kwenye ukoo wa namna gani? Katoka Fursi, Irani huko, kakata maili na maili, anaitafuta haki. Mimi na wewe unashindwa kutoka Uhuru, unashindwa kutoka Rufiji, unashindwa kutoka Kirumba kutafuta haki. Qala fa'araftuha, nikaiona alama ile. Qala fankababtu ilayhi, nikaenda nyuma nikamkamata Mtume kwa nguvu. Wa uqabbilhu, na nalia, wa uqabbilu, na nambusu, wa abki bukaan shadida, nambusu Mtume. Mtume anashangaa, nambusu Mtume, wa abki bukaan shadida, na nalia masafa yale, tabu zile, dhiki zile. Fatarakani Rasulullah sallam, Mtume akamwacha amalize kulia. Qala fatahawwal, sogea sogea sogea, wa malak, una nini wewe? Qala faqasastu alayhi qisas, nikamhadithia hichi kisa changu ambacho kicho kimenipata mpaka mimi nikafika mbele yake Mtume Muhammadin sallam. Qala alladhi qasastu alladhi hadathuka ya Ibn Abbas, kisa hiki ambacho wewe nimekuhadithia ewe Ibn Abbas. Anasema Mtume sallam alivyoona vile Mtume akamwambia maswahaba, hebu kaeni sikilizeni kisa cha Salman al-Farisi. Kisha Mtume sallam akamwambia Salman al-Farisi, katibu ya anasema sikuhudhuria katika vita vya Badri, mimi ni mfungwa, mimi ni mtumwa, sikuhudhuria ghazwati Uhudi wala Badri kwa sababu mimi nilikuwa kwa bwana wangu, kwa Sayyid bwana wangu. Anasema Salman al-Farisi, baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuanza kuingiza katika baiti mali, akanifata. Hakuwa na mamlaka wakati ule, akasema katibu ya Salman, andika kwa bwana wako wewe Salman ujikomboe. Salman akaenda kwa bwana wa Kiyahudi akaandika ili ajikomboe atoke kwenye utumwa. Kisha Mtume akamwambia masahaba, ainu ahakum, msaidieni ndugu yenu tumtoe kwenye utumwa. Ndugu zangu katika imani, huyu ni Salman al-Farisi. Faakha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baina Salman al-Farisi wa Abu Darda. Huyu ndio yule ambaye Mtume alimuunga, kaacha ndugu, kaacha jamii, kaacha uongozi wa baba, alikuwa kadha wa kadha, yote akaacha, anatafuta haki maili zote. Allah Mtume akamuunga, akamfanya undugu baina Salman al-Farisi na Abu Darda, undugu wa kiimani akamuunga. Salman al-Farisi ndio yule ambaye, ndugu zangu katika imani, Ambaye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alimfanya kama ni mtu ndani ya familia yake, kwa jinsi anavyotoka kuwa mbali, kwa jinsi alivyoitafuta haki. Hii ndugu zangu katika imani, mimi na wewe lazima tuitafute haki vile itakavyokuwa, vile itakavyokuwa, lazima tuitafute haki. Ndugu zangu katika imani, Salman al-Farisi huyu ndio sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa ahlul khibra, mjuzi Salman al-Farisi, kiasi ambacho hata katika vita vya Khandak, Ghazwat al-Ahzab, ndiyo yule ambaye aliyetoa maarifa ya kuchimba Khandak. Ametoka akiwa ni mdogo, anaifika kwenye haki akiwa ni mtu mzima. Hakuchoka Salman al-Farisi kutafuta haki. Hii ndiyo jukumu langu na wewe ndugu zangu katika imani, lazima tuwe na subira katika mihimili ya kuitafuta haki. Vile vile ndugu zangu katika imani, lazima tusimame kidete kwenye kuitafuta haki. Ukiishi maisha haya ya kumweka Allah mbele, wallahi tajiduhu tujahaka, utamkuta Allah mbele. Vingine vya hivyo utakuwa mwenye kukasirika na kupotea vile itakavyokuwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.